Warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi sanna liibadihi ibada. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kama alivyosema ndugu yangu hapa, waadhi wangu utakuwa kwa ijazi tu, kwa ufupi, dakika 5 au 6 ndio kumaliza. Ndugu zangu, kuna ijara ambazo, kuna ikdi ambazo huwa mtu kabla hujaziingia, ibada ambazo kabla mtu hujaziingia kwanza uzisome, na ukishazisoma na ukazijua, basi kwako inakuwa ni vyema zaidi kuziingia baada ya kuwa umezijua. Wanawachuoni wanasema kuwa katika mambo hayo ambayo yanafaa kwanza kabla mtu hujaingia mambo hayo ni ndoa. Mtu kabla hujaoa, basi ujue masharti yako wewe mwanamume kuzidi kuwa mume, na haki zako ni zipi ambazo utakazokuwa umeoa ufanyiwe na mke wako. Lakini pia mke kabla hajaolewa ni lazima naye vile vile asome, azijue haki zake ni zipi ambazo atakazozipata kwa mume wake, na ambazo ni haki zipi ambazo yeye anaweza akamfanyia mume wake. Ni kweli ndugu zangu, mume au mke baada ya kuwa wamefunga ndoa, wakishafunga ndoa tu basi nusu ya mahari imekwisha. Kama ametoa milioni 10 basi imebakia milioni 5. Lakini akikaa naye kama mke na mume hata kwa sekunde moja, yaani jongoni kapanda mtungi, basi mahari yote imekwisha. Lakini mke endapo katika safari hii, wanachuoni wamehesabu kuwa ni safari ambayo ina mabonde, ina mpando, ina mteremko. Endapo katika mabonde hayo, miteremko hiyo, akapata mambo ya kumsononesha nafsi yake, ya kumhuzunisha nafsi yake. Sisi Kiislamu hakuna ndoa ya milele. Ukishaoa basi inawezekana mkaachana, inawezekana wewe mke wako akakwambia niache, lakini kwa misingi ya sheria, endapo itapokuwa imepatikana sababu zikafanya sababu hizo, yeye akawa roho yake hairidhiki kwa sababu hizo, sheria imempa kujihulu, ajitoe ndani ya ndoa. Na huko kujihulu kuna masharti yake na sababu zake, lakini sheria imempa ajihulu. Lakini mume sheria imempa talaka tatu, anaweza akamwacha talaka moja akamrejea kabla haijaisha, akampa talaka ya pili akamrejea kabla haijaisha. Lakini hizi mbili zikishaisha hizi huwezi kumrejea tena mpaka umuoe kwa mahali mpya na ndoa mpya. Lakini ukimpa talaka tatu, basi huruhusiwi kumuoa baada ya yake kuisha mpaka aolewe sehemu nyingine, akaenda eda yake ishe, ndio utamuoa kwa mahali mpya na ndoa mpya. Sasa safari hii ambayo ni ndefu, ni vyema humu katika safari yao hii mume akajifunza na mke akajifunza, kwa sababu kuna mambo mengine mume akiyafanya, mambo mengine mke akiyafanya ndani ya ndoa, ndoa imebatilika. Ni kama vile ndugu yangu hapa hivi sasa tunamtarajia atakuwa ni mume, lakini kama atakuwa yeye hana masharti manane, hata kama Sheikh Nasr.
Akimfungisha ndoa yake haisihi. Na mke vile vile kama atakuwa hana masharti manane, basi hata kama atafungwa ndoa hapa na vigelegele vikapigwa vigelegele, ndoa ile haisihi. Sasa ni vyema sasa, kabla tuingia kwenye mambo makubwa kama haya, kwanza tukataka kuyatafuta na kuyafahamu mambo yenyewe, ili tukiyaingia iwe inasihi na jambo lenyewe hili liwe inasihi, hapo ndipo tutakuwa tumepatia. Inshallah, nataraji kuwa mawaidha haya mafupi, ndugu zangu watatafuta mambo haya, wataenda kwa mashehe, kwa walimu, wawaambie wasijikute kuwa wamo ndani ya ndoa, kumbe ndoa yao siku nyingi sana imeshabatilika, wanahesabika kuwa wao wanafanya kinyume na ndoa sana. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu mheshimiwa wetu wa mkoa inshallah ametupa nasaha kwa ufupi, lakini zina maana kubwa. Vijana wetu ambao wanaoa ni vyema watafute hayo masharti manane ili uyafahamu. Inshallah.